Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti. Karibu tena katika simulizi yetu iitwayo Maisha ya Magdalena. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, ambaye unaweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Hii ni sehemu ya 5 au part 5, mpenzi msikilizaji. Sehemu ya 4, yani part 4, tulipoishia tulimuona kijana wa Jonas, yani kijana mtoto wa Devota ambaye ni kaka yake na Magdalena anayefanya kazi Vodashop. Amempigia simu mama yake na kumuuliza kama endapo Magdalena atakuwepo kule nyumbani. Na hatimaye mama yake alichoweza kukijibu ni kwamba nyumbani hayupo. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa kama hizo, ikabidi waanze kumtafuta wamsake kama ilivyo kawaida, mtaa kwa mtaa. Baada ya kumsaka kwa muda mrefu, akili ikamtuma aende moja kwa moja mpaka kwa shemeji yake, ambapo ndipo alimkuta mwanzo kipindi hicho, hadi akampiga na kumfukuza akiwa hafanyi kazi. Na hatimaye kweli alivyoenda kwa shemeji yake akamkuta yupo. Baada ya kukuta Magdalena yuko pale, ikabidi amuulize yule dada yake mkubwa, yaani kijengezi wa dada yake, yule mke mkubwa wa shemeji yake, kwamba sasa hivi Magdalena anafanya kazi? Na alichojibiwa ni kwamba Magdalena siku hizi naam, anafanya kazi, tena yuko vizuri tu, hakuna tatizo la aina yeyote. Kijana huyu alichukua jukumu la kuweza kumuita Magdalena pembeni kule nyuma ya nyumba, akimuita kwamba njoo kwanza. Akaenda, tukaona ametafuta kiboko na kuanza kumpiga fimbo za tumbo, fimbo za mabegani, fimbo za mbavu. Hatimaye